Nimemsikia somebody by the name Honorable Janet, or is it Junet, akisema ya kwamba kura ya Raila Odinga imekuwa ikiibiwa 2013 na 2017. Nimemsikia pia Ida Odinga katika interview ya Citizen akisema pia kura ya Raila Odinga imekuwa ikiibiwa. Jana Raila Odinga himself through Citizen na siku ingine kwa NTV aka insist ya kwamba kura yake 2013 na 2017 imekuwa ikiibiwa. What is he insinuating? Watu wa ODM wanataka kutuambia nini? Who are they referring as a thief? Wanamuita nani mwizi? Kwa sababu kama kura imeibiwa, basi lazima kuwe na mwizi. Nataka kuambia wale ndugu zetu wa Jubilee ambao wako pro handshake, wa advise their brothers in ODM that ni vibaya sana wakati rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta anamuita Raila Odinga ndugu yangu, my brother, lakini Raila na watu wake wanamuita rais wetu mwizi, wanamrefer as a thief. Mimi nataka kuwahakikishia Wakenya, mimi nilikuwa kampeni ya 2013 na 2017. Kura tulitafuta na kura tulipatiwa na Wakenya kulingana na platform yetu ya development na our manifesto. Kura ya kuibiwa mimi sijui. So I want to warn the ODM wing to desist from always claiming that their votes were stolen, and by extension referring to my president and my party leader as a thief. Sisi ndio tulitafuta kura, tulipatiwa. Wakenya ndio walituchagua. Yes, na majority will always have their way and the minority had their say. You are also had your own votes, which were their minority in 2017 and 2013. Kubali hiyo, na kama kuna handshake, mkubali kuna handshake, na mu handshake muitane mandugu, lakini si ati mwingine anaita mwingine ndugu na mwingine anaita mwingine mwizi. Na nataka pia kuwaomba watu wa ODM. You know, it is blasphemy to refer somebody as Baba. We only have two fathers here on earth, our biological father and our heavenly father. Tuko na baba wetu wa kutuzaa na baba wetu wa kiroho, our heavenly father. Sasa hii baba ingine yenye mnarefer octogenarian, it is blasphemy because you are replacing our heavenly father with an octogenarian mnamrefer as baba. No, that one is blasphemy.